Risala kwa Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, tarehe 6 mwezi wa 7 2025. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, paroko, mapadre, masista, makatekista, waamini wote wapendwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waamini wa parokia ya Ilazo, tunashukuru Mungu kwa upendo, baraka na neema zake nyingi kwetu. Pili, tunakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa adhimisho la misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 63. Tunasema asante sana na karibu sana parokia ya Ilazo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tangu mwaka jana walipofika hapa kutoa sakramenti ya kipaimara, parokia imeendelea kutimiza na kutekeleza shughuli zake mbalimbali kulingana na taratibu za kanisa na mipango wa parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kipindi chote hiki yafuatayo yamefanyika. Kwanza, shughuli za kiroho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadri wetu wanaendelea kutoa huduma ya kiroho kwa muda wote kwa waamini wa parokia hii. Kwa kipindi chote hiki sakramenti mbalimbali zimetolewa, mfano sakramenti ya ubatizo, jumla ya watoto 119 wamebatizwa. Sakramenti ya komunio, jumla ya vijana 87 walipata sakramenti hiyo, na sakramenti ya kipaimara kwa mwaka jana ulipofika ulitoa kwa vijana 79. Na sakramenti ya ndoa tumetoa kwa ndoa 5 takatifu. Na leo hii basi umeweza kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana 63. Ibada jumuiani zinaendelea kuimarika, ambapo waumini hukutana na kusali kila Jumamosi asubuhi, na misa za kanda zinaendelea kulingana na ratiba inayotolewa na parokia. Jumuiya zimekuwa msaada mkubwa katika kukuza imani na kuleta waumini pamoja na kurahisisha utendaji kazi wa kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mpaka sasa parokia yetu ina jumla ya jumuiya 33, na hizi zinajumuisha jumuiya za hapa parokiani na jumuiya za Kigangoni, na tuna jumla ya waamini 2515. Hii inaonyesha imani kuongezeka miongoni mwetu. Aidha, jumuiya hizo zimegawanyika katika kanda 8 ili kurahisisha utendaji, ambapo kanda 2 ni Kigangoni na kanda 6 ni hapa parokiani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa upande wa vyamarika na vyama vya kitume tunao WAWATA kama ulivyowaona, UWAKA, vijana, Utoto Mtakatifu, na wanaendelea kufanya kazi vizuri na kuimarisha shughuli mbalimbali za kanisa. Na vyama vya kitume vya hiari tunacho chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic, Legio Maria na Neo Katekumenato, pamoja na kwaya zetu kama walivyoimba leo, na wanaendelea kufanya kazi nzuri miongoni mwa waamini, lakini pia wanaendelea kutimiza wajibu huo. Aidha, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tumepeleka watoto 26 kushiriki kongamano la Utoto Mtakatifu kitaifa iliyokufanyika kanda ya Singida. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ina mashirika mawili ya masista ambao ni shirika la Maria Malkia wa Mtume Mbeya pamoja na shirika la Franciscan wa Klara. Watawa hawa wamekuwa msaada mkubwa kwa maendeleo ya kiroho kwa waumini wetu. Mheshimiwa Askofu Mkuu, mafundisho ya katekesi mashuleni yanaendelea. Kwa sasa parokia yetu inatoa mafundisho ya katekesi kwa shule ya msingi Ilazo na shule ya msingi Martin Luther. Utoaji wa fungu la kumi. Mheshimiwa Askofu Mkuu, waamini wameendelea kutoa fungu la kumi, na hii inadhihirishwa na uwasilishaji wa fungu la kumi katika misa iliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo parokia yetu ilishika nafasi ya 4 na jumla ya shilingi 108,997,667 ilitolewa kama sehemu ya asilimia 5.55. Pia parokia inaendelea kuwajibika kuwasilisha michango mbalimbali jimboni na dekania kulingana na maelekezo na maamuzi yanayotolewa na hierarkia ya kanisa. Shughuli za maendeleo parokiani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa kipindi chote hiki parokia inaendelea na ujenzi wa jengo la parokia la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Complex lenye ofisi za mapadre, halmashauri walei, kumbi mbili za mikutano, na sehemu za biashara. Mheshimiwa Askofu Mkuu, ujenzi unaendelea vizuri na sasa tuko kwenye hatua ya kumalizia kama utakavyojionea. Katika hili tunawashukuru sana waamini kwa moyo wao wa ukarimu na majitoleo yao ya ari na mali. Na kwa hili Baba Askofu Mkuu, naweza nikaongezea kwamba hawa waumini hapa ndio matajiri wenyewe katika jengo hili, kwa sababu hakuna sehemu yote ile ambapo tumechukua mkopo, bali tunategemea michango ambayo waumini hawa wamekuwa wakiitoa kadiri ya mipango ya ujenzi unavyowasilishwa kwao. Kwa maana hiyo basi tunawashukuru sana waumini katika hilo. Na mpaka kufikia hapa ujenzi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni, unategemea kugharimu shilingi milioni 658,862,750. Mhashamu Askofu Mkuu, kigango cha Chamelo ambacho ni kigango cha Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, ujenzi wa kanisa unaendelea kukamilishwa. Aidha, parokia imepanga kununua maeneo mengine jirani na kigango na mazungumzo na muuzaji yanaendelea. Kama ulivyoelekeza, tulishawahi kununua viwanja mwanzoni ambavyo vilikuwa na thamani ya milioni 50 na sasa hivi basi tumeonelea tuongeze eneo lingine ambalo liko mbele ya kanisa na mazungumzo yanaendelea pamoja na muuzaji. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sambamba na hilo, parokia inaendelea kuimarisha swala la kiusalama. Kwa sasa hivi tunafunga mfumo wa kamera kuzunguka eneo la kanisa ili kuhakikisha basi mazingira yanakuwa salama. Mheshimiwa Askofu Mkuu, pia parokia imeendelea kuimarisha mipaka ya maeneo ya kanisa kwa yale maeneo ambayo tunayamiliki, basi tumeiwekea mipaka kwa ajili ya usalama wa maeneo hayo. Changamoto, Mhashamu Askofu Mkuu, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto chache tu ambazo ikiwemo ni pamoja na idadi ndogo ya waamini kujiunga na vyama vya kitume na ushiriki mdogo wa mafungo pamoja na semina. Lakini parokia inatatua changamoto hizo kwa kuendelea kutoa elimu miongoni mwa waamini. Mwisho, Mheshimiwa Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa ziara yako ya kichungaji na kutoa sakramenti ya kipaimara, kusali nasi na kushiriki, na tunakuomba kushiriki sherehe fupi ya kuwapongeza vijana wetu ambayo imeandaliwa. Pia tunawashukuru wanakwaya kwa kuimba vizuri na waumini wote kwa kujitokeza kusali pamoja na kwa furaha. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunakutakia afya njema, baraka na neema tele toka kwa Mwenyezi Mungu katika utume wako. Tunakukaribisha tena katika parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ilazo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi makofi yapigwe. Asante. Basi nadhani nilikuwa basi nawasilisha risala hiyo kwa niaba ya waumini wote, na kwa sababu pia ninao wajibu wa kuendelea na ratiba inayofuata kulingana na ratiba yetu. Jambo linalofuata ni Baba Paroko kutoa neno la shukrani. Basi naomba nimkaribishe Baba Paroko kwa ajili ya neno la shukrani kwa Baba Askofu Mkuu, lakini pia kwa waamini. Karibu sana baba.